Kwenda mbele, gharama za maisha zinaongezeka badala ya kupungua. Lakini pia gharama za uendeshaji wa shughuli zote zimekuwa zikiongezeka na sio kupungua. Kwa hiyo basi, hata katika uendeshaji wa mochwari zipo gharama zinazotumika pale, na gharama zile zimekuwa zikibadilika wakati wote na sio kwa kupungua, ni kwa kwenda juu. Na tutambue kwamba pale ndani kwenye zile mochwari yapo majokofu yanayotumika pale, kwa maana ya umeme unatumika pale, kuna uendeshaji mkubwa, kuna watumishi wanaotumika pale, naona. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana kwa ombi hili la kushusha gharama kutoka 40,000 kwenda 20,000. Na hata hili tumeelekeza hata kule Makongolosi tayari tumeshafunga majokofu hayo kwenye kituo kile cha afya, na tayari wataanza kulaza miili ya wagonjwa pale. Bei elekezi ni hiyo ya shilingi 40,000.
Mheshimiwa, mochwari hii ya wilaya yetu ya Chunya ilijengwa kwa nguvu za wananchi pamoja na wadau, ikiwepo hata wewe mwenyewe kama mdau ulichangia na mimi mwenyewe kama diwani, kwa sababu hii hospitali ipo kwenye kata yangu ya Chokaa, pamoja na wananchi wangu walifanya kazi pale, tukitegemea wazi kuwa mochwari ile itatusaidia kwanza, kutoka tulikuwa tunapeleka miili Mbeya, kutoka umbali kuja hapa, lakini pia tutapata ubora, lakini pia kwa gharama rahisi. Kwenye vikao vingi nimekuwa nimekihoji kwa nini hii mochwari kulaza mwili kwa siku moja mwananchi analipa shilingi 40,000, na tulishawasiliana na DMO kwenye vikao mbalimbali vya kamati kuwa ishuke kutoka 40,000 kwa siku kwenda angalau shilingi 20,000, na sasa ninaona bado utekelezaji ule haujatekelezwa na wananchi wanaendelea kulalamika. Sasa swali langu, je, ni lini bei hii ya kulaza mwili kwa siku moja kutoka 40,000 ikashuka kutoka 20,000?
Nataka kuona kozi za madini kwa sababu ndio shughuli ya kiuchumi ambayo watu wanafanya hapa, lakini ndio shughuli ambayo inahusisha vijana walio wengi. Hata tukitembea barabarani, mimi nakutana nao kila siku, wamebeba vile vimekaa kama magobole, wanaitwa wagunduzi, si ndio? Wako wagunduzi. Sasa wale wagunduzi wako tayari wanajituma, wanachohitaji ni msukumo mdogo tu ili waweze na wao kujiongeza kiujuzi, lakini pia waweze kujenga maisha yao, kwa sababu hiki ni chanzo kikubwa sana cha uchumi wao kwa mtu mmoja mmoja, lakini pia na kwa wilaya yetu ya Chunya.